Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba ni sababu madarasa kama haya kuonekana kwa wengine wachangia kwa njia yoyote, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na kila afanyao khairi Mwenyezi Mungu amtakabalie. Na wasokuwa na uwezo Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Tuko katika masala ya wanawake wenye kuketi eda, mambo ya watakiwao wakiwa kwenye eda. Tulizungumza kwa jumla kwamba mwanamke akiwa kwenye eda lolote hafai kutoka ila kwa dharura. Na kuna tofauti aya ilivyozungumza la tukhrijuhunna min buyutihinna, kuna kuwatoa, kuna na kutoka. Alhamdulillah. Yahdikumullah aslih balakum. Kuwatoa haifai. Kumtoa ni vipi? Yani ni kumwambia hey, toka. Lakini mke wangu nenda hospitali, au mke akwambia mume wangu nitakwenda kumwangalia babangu, nenda, sawa, haina tatizo. Kutoka bila ya dharura mwanamke akiwa kwenye eda hafai. Na tulieleza tofauti ya haja na dharura. Na kuna hadithi moja ni muhimu sana wanawake waielewe. Hadithi yenyewe, sahaba alikwenda katika msafara wa jihadi, akamwambia mkewe, siradhi mimi wewe ukitoka, siradhi mimi wewe ukitoka. Yule mwanamke babake akawa mgonjwa, ndugu yake wa kiume akaja kwa ule mwanamke kumwelezea kwamba unao habari wewe, baba mgonjwa. Yule mwanamke akamwambia, mimi mume wangu amenikataza kutoka, siwezi kutoka. Ingekuwa kwetu baba mgonjwa, ngoja twenzetu. Mimi nakumbuka babangu, mume wangu alinambiaje? Nisitoke kwa jambo lolote. Juu ya kuwa yeye alikuwa na hakika lao angetoka kwa ajili ya kwenda kumtazama babake ni mgonjwa, mume wake hangekasirika, lakini mume hakuspecify. Ameelezea usitoke kwa jambo lolote, huna ruhusa ya kutoka. Ndugu amwambie basi wacha nende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikuombee ruhusa. Si ni mume amekataza, mimi nitakwenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ingekuwa mimi nimwambia mke wangu usitoke, mke wangu angempigia mamangu au babangu, ma mume wangu ananiambia usitoke, sasa toka. Ye mwenyewe mtoto wako, amri yangu iko kwangu, mimi mamako. Akija mwambie mamako, akija mume wako mwambie mamako ndo aloniruhusu mimi nitoke. Ukitoka una madhambi wewe na mamangu muna madhambi. Na haya hufanyika sana, mamama kuingilia katika ndoa ya watoto.
Mamangu na babangu wana haki ya kila jambo juu yangu mimi, lakini hawana haki juu ya mke wangu. Tuelewe vizuri. Mamangu mimi na babangu mimi wana haki ya kila jambo juu yangu mimi, lakini hawana haki juu ya nani? Mke wangu. Babake mke wangu na mamake mke wangu wana haki ya kila jambo juu ya mtoto wao ambaye ni mke wangu, lakini mimi nina haki zaidi kuwashinda wao. Tuko mimi nikisema no kutoka, hakuna katika duniani ambaye aweza kuivunja hini no kutoka. Mimi nikimwambia mke wangu sitaki ufunge kesho sunna, hakuna duniani aweza kumwambia funga. Si babangu mimi, si mamangu mimi, si babake yeye, si mamake yeye. Leo huwa kuna harusi, mimi nikamwambia mke wangu sipendelei uende. Babake na mamake akamwambia usipokwenda huna radhi zetu. Mke akupigie simu, ustadhi, mmechanganyikiwa, sijui ufanye nini. Ukiuliza swala lilokufanya wewe uchanganyikiwe ni lipi? Asema mume wangu ameniambia nsende, babangu na mamangu ananiambia usipokuja harusi kama hini hatuna radhi. Mwambie babako na mamako wao hawana radhi ya Mungu kwa kuingilia jambo haliwahusu. Samahani kwa haya nitakao kuyazungumza, lakini ndiyo ukweli na ndiyo haki. Mimi ninapomuozesha binti yangu nishakubali yule nimuozeshao ana responsibility zaidi kunishinda mimi na ana authority zaidi kunishinda mimi. Na ndio ukaona wewe chakula cha mke chatangulizwa kushinda wazazi wangu, kwa sababu nimepokonya haki mpaka wazazi wake hawana tena haki. Haki iko kwangu. Nikisema usende, mimi nina haki. Nikimwambia twende, mimi nina haki. Ila ikiwa tuna mikataba, wewe na mkeo muna mikataba, mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini ukisafiri usinitukue. Tukakubaliana hapo, mke ana haki, kwa sababu ni agreement tumefanya nini? Tumekubaliana baina ya mume na nani? Na mke. Lakini mimi nataka kumtukua mke wangu safari, baba na mama aseme hatutaki mtoto wetu asafiri, hawana haki. Maadamu mke ataka, hawana haki. Wala wakisema haturadhi, wao mwanzo wakosa wao radhi za Mungu, wala mtoto hakosi zile radhi za baba na mama. Huyu ndugu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ukhti yangu, babangu mimi mgonjwa taabani, nimekwenda kwa ukhti yangu kumwambia aje amwangalie, amesema kwamba mume wake amemkataza asitoke. Kwa hiyo ya Rasulullah, aloendewa ni nani? Muko? Aloendewa ni nani? Hamumuyui Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si chief kadhi, ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba umpe ruhusa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sikuwa mimi ni mwenye kufungua fundo alolifunga mume. Yani siwezi mimi kutoa ruhusa katika jambo ambalo kwamba mume amekataza. Si mume wake amemkataza asitoke, hakuna kutoka. Ingekuwa wazazi wa sasa kwambia hana adabu yeye, kipaka wahid, nenda kukataza yeye kama nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu atuambiaje? Annabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ni bora. Yani mimi lao sitaki binti yangu aolewe na huyu, mtume akamuozesha, hakuna makosa. Lakini shekhe hawezi tu kuozesha. Mtume swalla sallam akisha kusema hata kama nini, we binti ya nani? Mimi binti ya Izudini. Haya, mmekuozesha huyo, sio ngoja nimwambie baba, kuisha, ishapita hiyo.
Lakini shekhe yoyote hawezi pitisha hilo, yoyote, hata awe na cheo gani. Baba huyu ndugu akarudi kwa ukhti yake akamwelezea, Mtume amekataa. Akamwambia sawa. Sema salala, babangu mgonjwa hakunisikia. Mtume amekataa, sawa sawa. Baba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mekufa. Wanawake wetu angekwambia kama una talaka ziandike barua tatu niatie mlangoni, babangu amekufa sendi kuzika. He, ukia na hizo talaka niekea tatu, moya upande hunu, moya upande hunu, moya katikati. Kosefu wa adabu wewe, nikataza mimi sende kamzike babangu. Babangu. Haya, sikiza. Ndugu aje amwambie ndugu yake wa kike. Haya, pale ilikuwa ndio mtazame babako ni nani? Mgonjwa. Sasa babako amefanya nini? Amekufa. Twende ukamzike, angalau ukaone ito la mwisho, ukamuone, ukamwajihi. Mtu nena utamrudisha roho. Watu toka mbio, ngojani musizike mwanawe yao, kwani akimuona ndio atarudi hai? Wakamchelewesha maiti, maiti akaketi paka akaanza kulegea, paka maiti tena wengine wakaanza kubadilika, nini fulani atakamuone. Wallahi kila ule kijana ambaye ataruhusu mzazi wake azikwe haraka asimuone, hoyo hupata radhi zaidi za wazazi kuliko ule amwekao ule maiti. Msizike, ngojani mimi ni yao. Na wengine zengine wako Dubai, wako Saudia, ngoja mimi utafuta ndege, usitafute ndege. Hizo senti ete huku za tikiti, tumfanyie kisomo, tumfanyie sadaka. So, kwani ukia wewe kuzika ndo kuna lipi kubwa? Pete tu hilo. Wengine, ustadhi rafiki yangu subiri bwana, na mimi niwae mazishi ya mzee wetu. Alokuambia wewe fanya nini namna hiyo nani wewe? Keti huko huko. Si tuweke maiti kwa ajili yako wewe. Wewe hata kuzika wazazi wako keti nao. Sio wewe ndio ukaketi huko tokomeoni kisha mimi sitofurahi babangu akifa msiningoje. Ndio keti naye. Hukutaka wewe kumzika. Unataka kumzika? Keti nao. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Imma yablughanna indakal, wazeekee kwako. Sio wazeekee Mombasa, wewe uko zako Dubai huko. Hukupanga wewe. Kuna kusubiri. Hamkuningojea na mimi, hatukungojea, ungeketi hapa na wewe. Bana twende kwa mimi sitoki. Binti amwambia ndugu yake, mimi sitoki. Babako tunataka kumkafini tukamzike, kamzikeni. Mume amekataza, sitoki. Hata nikamwambia Mtume swalla sallam, pangine hili nikimuelezea kwa amekufa, Mtume atalainika kwambia haya. Haya huyo ya Rasulullah, ule ukhti yangu nilokuambia alikuwa babangu ni mgonjwa, baba amekufa, nataka ende akamuone ito la mwisho. Kwani kwa nini asende? Mume wake amemkataza na abakie hapo hapo asitoke. Nani alokataza? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda alikuwa hayui Mtume kama kuzika muhimu kwa mwanamke, manake wanawake wa sasa ukiwakataza kuzika, hawatosheki kwenda kuzika nyumbani, wataka kuifuata na janaiza waione imekwenda iye. Natoka hoko si umma hono uyuwe. Mwanamke yoyote atakaye kufuata janaiza basi analana, analana. Wewe ndo wape habari wale watu wa nyumbani, mashallah babenu si umma ono, natoka huko mimi. Maana yake babenu mmenisababishia laana mimi, ndio maana yake. Na wale kulikuwa na watu, asante bwana, umetufurahisha kutuambia namna hiyo. Si muhimu, ni uzuri kuwa na watu, lakini muhimu ni kuwa na taa. Angalia, ngoja nitoke kwenye mada kidogo niwaoneshe muhimu si watu wingi, muhimu ni ibada nyingi. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hili tukio halikutokea ila mara moja tu, kulikuwa kuna mwanamke mtu mzima mweusi, kazi yake kanat tuqimul masjida, kazi yake akifagia msikiti.
Hawa watu wafagiao misikitini si wadharau sana, lakini sikiliza vizuri. Huyu kazi yake kanat tuqimu almasjida, alikuwa akifagia msikitini na alikuwa akiishi nje ya Madina. Si wajua wewe wenye senti ndo huishi kwenye mji, wasokuwa na senti Mshomoroni, si ankulaia kule huku kwingine huku Jomvu, wapi Likoni, sio ndio ile mitaa mbali. Wenye mji uketi, wenye senti ndo wataketi tauni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkosa huyu mwanamke, kawa haonekani msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nani amjuae fulani? Mmoja akasema mimi ni jirani yangu. Akamwambia nataka uniletee habari yake. Kweli yule sahaba akamletea habari, akamwambia Rasulullah, mgonjwa hasikii vizuri. Akamwambia basi ukirudi nijulie na ukija unielezee. Kwa bahati yule mwanamke baada ya swala ya Isha akafa. Yule jamaa sahaba alioambiwa na Mtume swalla sallam akaja akamwelezea Saidna Umar, huu ni usiku na ule mwanamke amefariki. Saidna Umar akamwambia la, haina haja usiku huu kumwambia Mtume swalla sallam, wateni twendeni tukamtengeneze, tumswalie, tukafanye nini, tukamzike. Na kweli wakafanya, wakenda wakamzika. Asubuhi baada ya swala alfajiri, Mtume swalla sallam akauliza, nipeni habari ya ule. Akamwambia ya Rasulullah, alikufa usiku, tukamswalia tukamzika. Mtume swalla sallam akawaambia, afala allamtumuni, kwa nini msiniambie? Dalluni ala qabriha, nionesheni kaburi yake iko wapi. Wao walifanya mwanamke naye mwanamke hajulikani na yoyote bwana, hata ukitaka kumlekeza mtu hakuna mjuae. Oshe mara moja zika basi, kisha maliza udhia. Dalluni ala qabriha, nionesheni kaburi yake iko wapi. Mtume swalla sallam akatoka akaoneshwa kaburi yake akamswalia. Haikuwahi Mtume swalla sallam kwenda kumswalia mtu baada ya kuzikwa ila mwanamke huyu. Mbele za watu ilikuwa ni mtu wa kikawaida, lakini kwa Mtume ilikuwa ni mtu muhimu sana. Wengi wamezikwa, wengi wameswaliwa na watu, Mtume hakuulizia. Lakini huyu mwanamke alipoambiwa amezikwa na yeye hakupata kumswalia, akaenda mpaka kaburini. Kwa hiyo angalia umuhimu wa kuwa na taa. Ukiwa na taa wewe, kila roho njema itakuswalia. Kinaweza kuswaliwa na watu, watu tu wapenda kuipendekeza kwa fulani. Nenda kaipendekeza kiongozi imefiliwa, kila mmoja apate kuonekana, lakini hakuna khashia, hakuna uchamungu, hakuna sikitiko, hakuna lolote. Ni fulani tu anione. Taka fulani anione bwana. Taka president anione bwana, nilikuwa kwenye mazishi ya babake bwana. Taka governor anione. Haki kuona, taka Mungu akuone. Kuwa na hamu Mungu akuone katika taa ndio muhimu. Sio na hamu ya kuonekana na ziumbe. Kuna watu huonekana na kila aina idhaa, lakini katika idhaa ya Mungu hawajulikani. Kuna na watu hakuna idhaa hata moja iwaiwao, lakini kwenye idhaa ya Mungu maarufu, huyu ndo alofaulu. Wewe taka kutambulikana kwenye idhaa ya Allah, kisha kutambulikana idhaa hiyo, lala chembe cha Komoro, lala unono. Sasa huyu mwanamke ukhti yake, huyu ukhti ndugu yake wa kiume akamtakia ruhusa, ya Rasulullah, babake amekufa, wataenda akamzika. Amwambia la, mumewe amemkataza kutoka, hakuna ruhusa kwenda kuzika, hakuna ruhusa ya kwenda. Hapa kwanza tupata si dharura mwanamke, si dharura, yafaa kwenda kuzika, lakini sio dharura. Mumewe akarudi kutoka safari, alipokuya akaelezewa kile kiswa na mkewe, babangu alikuwa mgonjwa, nikataka kwenda lakini nikakumbuka wewe umenikataza. Kama hawa wetu angemwambia haya, keti utue sasa roho yako, umeshapata lilo utakalo. Sikumuangalia babangu mgonjwa, sikumzika babangu, umeona sasa haya.
Furahi roho yako, hasidi wahid. Kuna habari gani mke wangu? Habari iliyoko babangu alikufa na ameshazikwa. Ulikwenda mazishini? La, si umenikataza mume wangu usitoke. Si ungekwenda tu? La, siwezi kwenda. Mwisho ndugu yangu amekwenda mpaka kwa Mtume akaniombea ruhusa, Mtume akakataa sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akatoka mpaka kwa Mtume, ya Rasulullah, si ungempa ruhusa mke wangu? Akanena, nimetaka wajue watu kwamba hakuna awezaye kuingilia ruhusa ya mume yoyote, lakini mpe habari mkeo kwamba Mwenyezi Mungu amemsamehe babake dhambi zote kwa ajili ya taa yako kukutii wewe mume wake. Yeye yule mwanamke atokae, lazima taenda kuzika, hata na apasuke, licha kwamba kuna waume wengine duniani hata kama walikuwa wote wanawake, potelea mbali na niketi na mimi niwe mjane, lakini takwenda kuzika. Kumbe ndio kuzika, mamake huadhibiwa, babake huadhibiwa. Kumbe hendi kuzika, babake usamehewa madhambi, mamake usamehewa madhambi. Kwani wewe lengo kubwa la kwenda kuzika nini? Uonekane au kumtakia msamaha ule alokufa? Lengo kubwa katika sisi tukenda kuzika ni lipi? Lipi tulitarajialo? Yeye asamehewe na mimi nipate thawabu, au sio? Sisi Waislamu tuendapo mazishini hatumnufaishi maiti tu, sisi pia twanufaika na ule maiti. Mtume swalla sallam asemaje? Mwenye kufuata janaeza hupata qirat. Mwenye kufuata janaeza akaliswalia hupata qirat. Mwenye kufuata janaeza akaliswalia na akaenda kuzika hupata qiratani. Akasema qirati kimoya manake kama kuambiwa kilo mbili. Kilo moya hii ya thawabu hushinda uzito wa jabali la Uhud. Jabali la Uhud hakuna hapa Kenya ukubwa kwa urefu wake. Halikwenda juu, lakini limetoka hapa takriban mpaka usikilie Mariakani. Wewe uko kwenye jabali tu, halipimwe hilo kilonga. Wewe hizi thawabu huwezi kuzipata mahala pengine ila kwenye janaiza. Maiti amekufaa hakukufaa, hizi thawabu hazipatikani ila kwenye swala ya janaiza. Uswalie janaiza ukazike maiti. Sasa wewe wanufaika na ile swala ya maiti, na maiti pia wanufaika na wewe kumswalia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimkataza mwanamke kwa ajili alikatazwa na mumewe asitoke. Sasa wanawake wengi hapa ikifikia mahala hapa, usitoke wewe uko kwenye eda. Na nipe na eda lingine nitaanza tena upia. Madhambi. Madamu usitoki kwenye Uislamu hakuna neno, madhambi madogo madogo. Manake sisi tuna Kiswahili hicho, madhambi madogo madogo. Uliambiwa wewe madhambi madogo wayaweza we? Utayaweza wewe madhambi madogo adhabu yake? Kwa hiyo mwanamke akiwa kwenye eda yoyote, la kuatwa la kufiliwa, si ndio maeda mawili haya, ima ameatwa au amefiliwa, hafai kutolewa na hafai kutoka ila kwa dharura. Sasa tulibakisha huyu mwanamke mwenye eda aweza kuomba ruhusa kwa mumewe eda la kuwapa alofiliwa na mumewe, nitakwenda kumzika mume wangu. Mume amekufa Amu, mke uko Mombasa. Hapa kuna masala mawili. Hapa kuna masala mawili. Suala la kwanza, alipokufa mume ndipo aketiko mke. Tuko hapa suala hili jamani, ni muko na mimi?
Alipokufa mume ndipo aketipo mke. Kwa maana mathalan wewe wakaa wapi? Mombasa. Mke wako yuwakaa wapi? Nasema mke wangu mimi yuwakaa Nairobi. Manake nafikiri hapa hakuna mwenye tushie kupiga mifano kana ule ustadhi amenilenga mimi. Wewe wakaa wapi? Mombasa. Mke wako Nairobi. Hakuna hayo. Sawa? Kule Nairobi akaa ndio kwake? Suala, Nairobi akaa ndio kwake? Au Nairobi ameenda kwa kazi? Kwake ni hapa hapa Mombasa. Mume amekufa, tutamwambia aje aketi pale mahala kwake. Kwake ni wapi? Kwake ni wapi? Mombasa. Lakini sasa ana kazi kule, tutakuuliza wewe, lakini mimi nina kazi Nairobi. Sawa, mwenye eda hakukatazwa, mwenye eda la kufiliwa hakukatazwa kufanya nini? Kazi. Sasa wewe utakuja kuzika kisha urudi kazini? La. Ima keti eda anda eda hapo hapo Nairobi, usiye kuzika. Ukiya kuzika baki hapa hapa Mombasa. Tuko hapa. Tuko hapa. Imefahamika hapa? Mke na mume wamekuja kufanya matibabu Mombasa. Wote si wa Mombasa. Mke wa Lamu na mume wa Amu. Tuko hapa. Amekuja na mumewe ni mgonjwa. Mume amekufa. Mume imepangwa arudi akazikwe wapi? Amu. Na mke uketi wapi? Hili halina tatizo. Sababu mke hurudi zake kwenye, hurudi kituoni. Tumefahamu huu mfano. Mke wa Amu na mume wa Amu wamekuya tu hapa, ima wamekuya ni harusini, ima wamekuya matibabu, ima wamekuya kumwangalia mgonjwa, ima mume amekufa. Kama kuna waamu wamekuya na wake zao hapa, dhano ustadhi tupigie sisi fali. Mume tazikwa wapi? Mazishi Amu. Atarudi maiti atapelekwa Amu. Na mke sasa tabidi amfuate mume kwa sababu yeye eda atalikalia wapi? Amu. La, mume mwa Amu, mke mwa Amu. Mume amekufa Mombasa na atazikwa Mombasa. Tutauliza mke uko wapi? Ha? Ikiwa mke uko Mombasa, sawa, atazika arudi zake wapi? Ha, sasa kinyume, mke uko wapi? Uko Lamu. Mume amekufa wapi? Mume atazikwa wapi? Mume amekufa Mombasa na atazikwa Mombasa. Je, mke afaa kutoka Amu aje Mombasa kuzika? Hapa ndipo suala. Tumefahamu ni mfano. Je, mume, mke, mume wake amekufa Mombasa na yeye mke uko zake Lamu na yuaishi Lamu. Sawa? Mume wake amekufa Mombasa, atazikwa Mombasa. Je, mke afaa kutoka Lamu aje Mombasa kuzika kisha arudi zake Lamu? Wanazuoni wamekhtalifiana kwa kauli mbili. Jamhuri ya wanazuoni haifai mke kusafiri. Kuna mwanachuoni mmoja tu amenena yafaa kwa sharti moja. Ikiwa aweza kuja kuzika lakini usiku umfikie kule kule kwao, hapo yaruhusiwa. Yaani magharibi ikiingia asharudi. Mume uzikwa magharibi. Haya, Lamu haiwezekani, imekuwa ni muhali mtu aende Amu, mtu ae Mombasa na arudi Amu kabla magharibi. Hata kwa labda uwe na helicopter. Labda uwe na helicopter. Manake ukitoka Amu na ndege ukia Mombasa hupati tena ndege. Ukitoka na ndege Mombasa ukaenda Amu hupati tena ndege. Labda usiende Amu, ubakie pale pale Mandra. Tuko? Tumefahamu hapa? Ina maana wewe ikiwa ni kutoka Amu kuya wapi? Mombasa, haifai.
Haya, tupige mfano wa karibu. Malindi Mombasa. Mume wa Malindi, lakini ameguria zake wapi? Mombasa. Mke wa Mombasa, mke wa wapi? Wa Mombasa. Mume amekufa, ikabidi aende mwenyewe, ameweka wasia, mimi nitaka kuzikwa kwetu Malindi. Mume asafirishwe aende akazikwe wapi? Je, mke afaa kufuata mumewe? Mume uketi Mombasa, Malindi hana maskani. Malindi kuna wazazi wake tu wamezikwa. Tuko hapa. Mimi kwanza siko katika kuzungumza hufaa kusafirisha au haifai. Mimi niko katika kukuelezea huyu alioko hai hukumu yake. Si tumemzungumza nani hapa? Mwanamke alofiliwa na nani? Hichi kitendo cha maiti kusafirishwa kutosafirishwa, siko kwenye maudhui hayo. Niko kwenye maudhui huyu mke kumfuata maiti, yafaa au haifai? Tuko mume wa Malindi lakini huishi wapi? Mombasa. Mke wa Mombasa huishi wapi? Mombasa. Mume amekufa, atakwenda kuzikwa wapi? Malindi. Je, mke afaa kwenda kuzika kisha arudi? Ikiwa ni kauli hii moja tu, lakini wanazuoni wote wasema haifai. Kwa nini haifai? Kwa sababu hafai kutoka ila kwa dharura, na kuzika si dharura kwa nani? Kwa mwanamke. Tumefahamu hapa? Tumefahamu hapa. Na dharura aloruhusiwa mwanamke ni mtana peke yake, atoke lakini usiku arudi. Na tulielezea hadithi hapa ya kuwa maswahaba waliuawa katika vita vya Uhud, wale walofiliwa na waume zao wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tumefiliwa na waume zetu, mchana twakaa tukatia story. Na hapa utaona mwanamke mtana afaa kutia story, mwanamke alofiliwa faa kukaa katia story, ufaa kukaa na katika kutia story ni kuangalia TV. Bora tu kile ukiangaliacho ni kipi? Kama story uitiao ni story gani? Ile story utakao kuitia ni story gani? Sasa Mtume swalla sallam akawa hawa wanawake wakamwambia, ya Rasulullah, lakini ikiingia usiku kila mmoja akirudi nyumbani hupata kinyezi. Yani hupata nini? Mwajua maana kinyezi? Sio kinyesi, kinyesi nchoo, kinyezi. Yani husikia kuboeka, husikia boring, husikia upweke, husikia doro. Sawa? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la, hawa wametaka ruhusa, turuhusu usiku angalau pia tulale pamoja pamoja. Mtume akamwambia, la, zungumzeni mtana mzima, lakini usiku kila mmoja arudi akalale kwake. Tuko mtana mzima zungumzeni, lakini ikiingia usiku kila mmoja arudi zake kwake. Tukapata kwamba hata kama ni kutoka, dharura itakuruhusu utoke wakati gani? Mchana, usiku huruhusiwi. Haya, sasa mfano mzito ni huno. Mume uko Mombasa, huishi Mombasa, na mke huishi Mombasa, na mume atazikwa Mombasa, lakini ana ngoma ngapi? Ana ngoma ngapi? Mwajua maana ngoma? Ana wake wangapi? Wanne. Urongo, maiti haiwezi itolewe kwa huyu kisha apekewe huyu kisha apekewe huyu. Hey. Nyama ya udhiya. Bila shaka maiti itakwenda nyumba gani? Moja tu, ima kwa mmoja au kwa wazazi. Maiti mamake uko hapa, babake uko hapa.
Akasema maiti ije kwangu, mzee huyo, maiti ije kwangu, kutoka hospitali ije kwangu. Je, hawa wanawake walioko majumbani kwao wafaa kutoka majumbani kuja? Tuko hapa? Tuko hapa vizuri? Jamaa, huu mfano yani kwa wanawake sawa, we ni mke mmoja, lakini maiti haitakwenda kwake, itakwenda nyumba kubwa, yani nyumba kwa wazazi. Mume wangu, we mume wako gani? Alikuwa mume wako. Kuna mume wako maiti? Sawa? Wajua ile amekufa tu, khalas, huyu si mume wako tena, na ye, na akiwa ni mke si mke wako. Wajua mimi kwa mfano, mimi mke wangu akifa sasa, ya Mungu ampe umri mrefu tufe pamoja, ngoma draw. Lakini akifa hivi sasa, nikipigwa simu mke wako amekufa, bana, vipi utaniozesha binti yako? Naweza siwezi? Kwa sababu ishakatika ile alaka ya kuwa huyu ni nani? Mke wangu. Ilobakia mimi nangojea kupewa pension tu ya mirathi. Kile ni kitu nipewe, lakini haimaanishi kwamba lao mimi ningekuwa na wanne hapo hapo naweza kureplace mmoja. Naweza siwezi? Na yeye mimi nikifa tu, mimi nikifa sasa hivi, mtu aweza kumwambia salamu alaikum nana, ustadhi ankufa, lakini usijali, mambo mazuri, kimaliza eda wewe nikumbusha tu basi. Afaa hafai? Hufai tu kumwambia clear, si tumeelezea juzi. Kwa nini? Hayazikwa. Khalas, ishakatika ile alaka ya kuwa huyu ni mume wake. Tumefahamu hapa. Sasa mke ni mmoja, lakini maiti haitokuja kwa mke. Mke uketi wapi? Tunene mfano, bijani nyinyi wenyewe mfano. Majengo, huyo ametaya Majengo, onesha uketi Majengo. Haya. Na wazazi uketi wapi? Mwembe Kuku. Maiti itakuya Mwembe Kuku. Je, afaa kutoka Majengo kuja Mwembe Kuku? Tuko hapa. Jamhuri ya wanazuoni hafai. Lakini kwa kauli ya huyu mwanachuoni mmoja asema muhimu arudi akalale kwake. Madamu atarudi akalale kwake, nende akazike. Sasa kazi iko kwamba wake wawili, maiti sijui itapelekwa wapi. Haya, ongeza tena watatu, haya, ongeza tena wanne, na hana baba hana mama. Je, manake hapa ndo kutakuwa swala, nani mwenye haki katika hawa wanne? Mke mkuu, mweteni huku, huu mimi ndo mke mkuu. He, mke mkuu vipi? Wajua katika dini hakuna kipengele cha kuwa mke wa kwanza ana haki zaidi kushinda wa pili au watatu, au wote haki yao ni gani? Moja. Ukilala kwa huyu lazima ulale kwa huyu, lazima ulale kwa huyu. Masala ya tendo la ndoa hayo huwezi kuingiliwa, kwamba huku swali raka mbili huku nne, hayo masala mbali. Lakini haki huku ukiingia masaa 12 na huku masaa 12, huku masaa 8 lazima na huku masaa 8. Hufai ati huyu ni mke mkuu masaa 4, huyu mke mdogo saa 3, wa pili masaa 2, wa kwanza lisali moja, haifai. Wote katika haki wana haki kisawa, wote katika mirathi yao ni thumun. Mali atapigwa mafungu 8, fungu moja wataganyana wao wanne. Hakuna mimi mke mkubwa basi nipateni mingi. Na hapa kuna masala muhimu tutakuja kuyazungumza siku za usoni. Mimi tumetuma na yeye. Haya ni masala tutakuja kuzungumza. Ni nini maana mimi na yeye tumetuma pamoja? Alikuwa hana kitu. Haya mali yote ameyapata alipokuwa na mimi. Mumetuma kama shirika au umetuma kama mume na mke? Manake urongo. Wakati wewe umemuoa mwanamke, hisani huwa iko. Ukimwambia mke wangu hela mpelekee hizi pesa benki, itakupekea hakupekei? Ndio maana ishakuwa wewe na shirika. Manake watu wengine waitizie wazimu.
Yaani mimi nikikwambia wewe tunipekea pesa benki, imekuwa mimi na wewe mshirika. Hey, shirika hiyo imetoka wapi? Alikinituma katika kazi zake. Sina wewe ukimtuma pia katika kazi zako, mume wangu nitaka kando ya harusini, akikupa 10,000 kanunue kando. Sasa hapo ukilipwa nawe. Ala kuli hali, hunu ni mlango mzima tutakuja kuzungumzia. Hapa tulioko kwamba je, mke mkuu huyu, mke namba 1 ana haki ya kulazimisha kwamba mimi maiti ikitoka hospitali ije kwa nani? Kwangu. Hana haki. He, kazi iko hapa. Mume amekufa kwa namba 4. Mume amekufa kwa namba ngapi? 4. Je, namba 1 aweza kuamrisha mtoweni huko mumlete huku? La. Kwani wewe nani? Mke wake. Na huyu khalas, hukubahatika. Mimi nitakwenda huko huko kumtoa kama nani? Manake kuna wanawake wengine waitia machizi, itizie hamnazo, hata kupigania paka maiti. La haula wala quwata illa billah. Au wapigane kwenye maiti, haifai. Mekufa huko basi khalas. Kwani haki ya kwako ndo ndani ya Alkaba? Kwako nyumbani na kule wapi? Nyumbani. Ah, lakini watu hawaijui nyumba ile, lakini mume aijua, mbona hakufa kwako? Mume aijua, mbona hakufa kwako? Mume amekuwa mgonjwa, afaa kutibiwa wapi? Bana khiari. Hivyo hivyo ni mgonjwa, leo mlete hapa, neteni yao yao kitonge, meparalyze mume, kitonge neteni. Lakini mume aweza kuomba kama alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwaomba wake zake akawaita wote, akamwambia mmeiona hali yangu, na waomba kiwa mtaniruhusu niwe mgonjwa kwa Aisha. Jamaa akamwambia ruhusa. Akajua kwamba hatuwezi competition na Aisha. Maana zingine nataka uelewe, wale wanawake wenyewe nataka waelewe, fulani bwana amenishinda nini? Bahati. Kisa cha ule mwenye wake wawili, kila mmoja atakuyua nani apendwa, wako kwenye kiboti kitoto huvuka kwenda Likoni. Wake ule mke mkuu akamuuliza mumewe, mume, haya niambie hapa, boti ikizama hapa utamuokoa nani katika mimi na huyu? Akamwangalia ule mdogo, kisha akamwangalia mkubwa, akamwambia mimi na hakika wewe kwenu ulikifundishwa swimming, ha? Maana yake mimi nitamuokoa hichi kidogo hichi. Sasa zingine usitake kushindana bahati bwana. Ukishakujijua kwamba fulani kule apenda zaidi, achana naye, usishindane. Hicho ni kisma Mwenyezi Mungu amekifanya nini? Amekigawanya wenyewe, kwambia bahati na mafungu, kila mja ana lake. La mtu haliwi langu na langu haliwi lake. Nakubali wewe. Kwa hiyo ni lazima wanawake waelewe haya. Tuingie katika masala mengine. Mwanamke amefiliwa na mumewe. Tumejua kwamba ni lazima alazimu kukaa sehemu kwenye nyumba, hafai kutoka ila kwa dharura, na kutoka ni mchana. Lakini nani atamlipia? Nani atakayekulazimu kumpa sehemu ya kukaa? Manake si mimi, si wewe mume ndio ulikuwa ukimlipia mke wako kodi. Umekufa. Wamekufa, mimi mume nimekufa. Nipige mimi mwenyewe mifano na kuoa taipigia mimi mwenyewe. Maana nyinyi hamutaki kupigiwa mifano. Siku tukiingia kwenye mirathi kila tutawapigia nyinyi mifano.
Mimi nimekufa, huketi kwenye nyumba ya kukodisha, na ndivyo ilivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe nyumba za peponi, na akitupa pia za duniani alhamdulillah, neema almaula. Yo kupata ya kukodisha pia si haba, lakini Mwenyezi Mungu atatupa za peponi mwanzo, na tukitupa na za duniani atakuwa ametupunguzia dhima. Ake ukifika mwisho wa mwezi ukikumbuka mwenye nyumba ataka senti zake, nayo balaa ya inshallah Mwenyezi Mungu atatusahilishia. Wenye nayo majumba Mungu awabarikie, na tusokuwa nao Mungu atupe na sisi. Kwa Mungu si zito, simuhusudu mtu, pata wao tu. Alompa nani? Mlilie yeye basi. Sasa hapa kuna hali mbili. Kuna hali, kuna watu huko wamelipia nyumba kwa muda wa mwaka. Nyumba imelipiwa kwa muda wa mwaka. Wewe umekufa mwezi wa kwanza, ina maana bado miezi mingapi? Haina tatizo, ataketi pale mpaka amalize eda. Pale haifai warithi kunena twataka senti zetu zirudishe, huyu mke wake atafute mahala. La, maadamu alikuwa hii iko kwenye milki, amelipa ni kuishi na huyu mke, ni aatwe mpaka amalize eda. Tumefahamu hapa? Haya. Ya pili, hii ya kwanza ni mbili. Ya pili, nyumba ya mume, yaani mume amekufa kwenye nyumba yake. Je, hii nyumba yafaa kurithiwa? Naam, yafaa kurithiwa, lakini baada ya mke kumaliza eda. Hatufai kumtoa. Nyinyi rithini, zungumzani, hii nyumba itakuwa ni katika fungu la nani? Malori fungu la nani? Magari fungu la nani? Lakini ije baada ya nini? Mwanamke kumaliza eda ndo astahiki kutolewa. Hata lao ikiwa itauzwa, mwenye kuinunua atastahiki iwe ni miliki yake baada ya mwanamke kumaliza nini? Eda. Hapa tumefahamu. Hapa tumefahamu. Jamanini, hapa tumefahamu. Haya, we nyumba pengine badala ya kuwa umelipa, mwahitaji mtu kulipa in advance, sio? Badala ya kuwa wewe umelipa in advance, wewe wadaiwa miezi miwili ya nyuma, mume pa amekufa. Wale unena tulikimstahimilia tule mume ni khazani yetu. Sasa mtatoka. Mke ataka kufanya nini? Kutolewa. Au hadaiwi, lakini hana uweza wa nini? Wa kulipa kodi, kwa sababu haifai tukanena babetu amekufa, amemwata mametu na 300,000 hizi, tuseme hizi 300,000 mwanzo tutoe senti za nini? Za kodi. Kutarithiwa kila kitu. Hasa hu mwanamke daketiwa. Sasa hapo wanazuoni wamekhtalifiana. Kuna wanaosema askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, kile mulonacho mutoe kwa kuwaeka hawa wanawake, na moja katika wanawake ni huyu. Wengine wakasema kwamba la tukhrijuhunna min buyutihinna, mwenye eda hafai kutolewa, huyu hafai kutolewa, fanyani vyovyote mumlipie kodi. Wengine wakasema la, musiwatoe, ni wale ambao kwamba ni wanawake waliokuwa kwenye eda la kuepukana uhai, sio eda la kufiliwa. Huyu afaa kutolewa na yeye aende arudi kwao. Kama alikuwa hana huyu mume angeketi wapi? Wazazi wake wamekufa na hata mirathi ya wazazi wake hakupewa. Maana kuna wengine miskini mabinti wamedhulumiwa, na ni mabinti wengi wamedhulumiwa na wanaume. Wanaume wameishikia wao, ukhti zao hawakuwauliza chochote, au wamewapa watakavyo wao. Wajua haya mambo ya mirathi yana matatizo sana. Kwanza ni haramu, ni haramu, mwapata dhambi. Mtu ambaye astahiki mirathi akidai mirathi yake, mkamwambia wewe bwana wataka kuleta ufarikiano, wewe ndio ukatao mirathi wataka kuleta ufarikiano, mpeni, sitaka haki yake. Kwa maana Nyinyi siku nyingi mwaishi pamoja, mwaendelea biashara pamoja, mwaishi vile vile ndugu, kuanzia wakati wa mzee wenu, kila mmoja ameshika biashara yake. Mzee kufa, huyu amekuya akadai akanena, mimi nataka haki yangu niwe independent. Ndio mwaita namna hiyo? Ha? Yeye ataka kuwa kivyake vyake, mwaitaje? Haya, mimi nataka kuishi kivyangu, sitaki tena pale ilikuwa ni mali ya jumuiya, au sio? Nipeni changu, nimekisoza nchangu, nimekifikisha bandarini nchangu. Lakini mambo tuishi tu mali ya baba, ya mali ya baba, mpaka lini mali ya baba? Hasi ya baba tena, baba huwa uko kikowani yake tena hayo. Yalikuwa ni ya baba alipokuwa uko hapa, uko hapa Mwembe Kuku. Lakini sasa ukiulizwa kwani baba uko wa? Baba tunamzika kwa Sefhalwa, sasa yake tena hayo. Mimi nipeni changu. Sema a. Taki kusikia story hizo. Yoyote atakayekukataa story hizi ana madhambi. Ni haki apewe kama haki yake. Ni haki apewe kama haki yake. Na hafai kuambiwa subiri wala haki yake apewe basi. Ndiyo, subiri tufanye hesabu. Sawa, lakini hiyo hesabu itatukua siku ngapi? Kwa sababu hakuna hesabu rahisi kama mirathi. Kwa sababu kila mmoja Mwenyezi Mungu amemwekea fungu lake. Mirathi hakuna aliyegawanya ila nani? Allah. Mtu ataka kurithi kama mirathi, atarithishwa kama mirathi. La mumeamua wenyewe kugawanyiana tu kwa kukubaliana, si lazima kwenda ati mke apate robo ikiwa hakuna kijana, apate thumuni ikiwa kuna kijana. Si lazima. Waweza mtu amekufa amemwata kijana, amemwata mkewe na wanawe wawili na nyumba tatu, wakakubaliana wao, mwanamume nyumba moja na mtoto wa kike nyumba moja na mama nyumba moja, wana madhambi? Wana madhambi? Ndiyo mirathi ugawanywa namna hiyo? La, mirathi haigawanywi namna hiyo, lakini maadamu wamekubaliana hakuna tatizo katika mirathi. Mirathi henda ikawa ni mirathi wakati kukiwa kuna nini? Mvutano. Na mimi nataka hii, mimi nataka hii, basi. Taka hii, taka hii. Tuketini tini. We kama nani? Kijana. Oh. Kijana. Kijana gani wa kiume? Oh, subiri. Wewe kijana cha kike. Lidhakari mithlu hadhil unthain. Wewe nani? Mimi mbaba. Wewe nani? Mimi mama. Wewe nani? Mimi ni mke. Mke thumuni, baba sudusi, mama sudusi, yabaki yao mali yatapigwa mafungu mangapi? Matatu. Mawili ya mume, kijana cha kiume, fungu moja kijana. Kuisha masala. Kisha masala. Lakini la, wamekubaliana baba, mama, mke na watoto wawili. Nyumba ngapi? Tano. Kila mmoja tukue yake. Khalas. Nyumba flati tano, kila mmoja yake. Khalas, masala yamekwisha. Mbona hamkurithiki sawa sawa? Hakuna maneno lazima murithiki makosa. Hurithiwa wakati kukiwa kuna nini? Mvutano. Lakini ikiwa watu wamekubaliana, hakuna kuambiwa makosa. Lakini tutahadhari sisi kama ndugu, kweli tuweza kukubaliana, watoto wetu watakuwa wakubaliane? Watoto wako hakubaliani na wewe baba yao, utakubaliana na ndugu zao? Utawasababisha watu kisha watiane nini? Zipanga. Mara nyingi mirathi isiporithiwa wakati ni ndugu, watoto wa ndugu kisha ndio wapo huanda wakagombana. Na mara nyingi mirathi isiporithiwa papo kwa papo ndio huwa na balaa. Kwa hiyo yule mke akifa hustahiki abakile nyumba alokuwa akiketi na mumewe, ikiwa imelipwa. Ikiwa haikulipwa ni ya mume pia anastahiki. Ikiwa si ya mume ya kukodisha na yadaiwa, hapo ndipo afaa kwenda kuketi wapi? Kwenda kuketi kwao. Kadhalika, yani mume na binti mke alikuwa ameolewa uketi mahala, lakini jamani, watu wengine wako kwenye ndoa lakini Waishi maisha ya tabu, hasa ukilingamanisha alipokuwa kabla hayaolewa, alikiishi maisha, alikifuliwa, alikipikiwa, alikipigiwa pasi. Sasa miskini tena hupika yeye, tena hata si kwa gesi, ni kwa kuni asubuhi paka avuzie, haiwezi hata kupika kwa kuni miskini. Akiosha sufuria tena ni kwa mashizi, ni kwa kutumia jivu. Maisha ya dharubu, lakini apenda afanye nini? Kwa hiyo hakuna kitu kama kupenda. Mapenzi ndo msingi wa yambo. Wewe utashangaa ukamwona ule aishio kijijini, uishi vipi? Jawabu, amependa. Na yeye ukushangaa wewe uishi muini vipi? He, fujo hili ni uishi vipi? Tumependa. Wewe umependa na yeye yapenda ile mambo ya kutoka aketi chini ya mwembe afungue redio, huona kama uko kwenye palace ya mfalme wa Dubai. Yaani ukimtia mahala kwenye maesi au mbona umemtia? Wewe mbona umemtia chumba cha maiti? Dharu pendelee apate hali ya hewa fresh. Na wewe ukaenda kijijini kuwatembelea wazazi, ukiletewa mihogo asubuhi, mtano ukaeletewa sima na kipande cha papa. Wazee wangu ishie maisha haya. Baba, umepigiwa simu unataka na muhimu kesho kazini. Hakuketiki. Umezoea uangalie na Manchester na sijui na nini. Hakule hakuna, labda usikilize kwenye habari. Na kesho kuna Super Sunday. Sikai hapa. Baba, inshallah wacha nende nikasikilize sijui kumetokea emergency gani, lakini nikipata nafasi kwa haraka nitakuya. Haraka ndogea hiyo. Haina rivazi. Nini hukupenda? Sasa kuna watu miskini pale alikuwa apenda kwa ajili waishi na nani? Mume. Ule alomfanya yeye abaki na maisha yale hako tena, mapenzi yako. Wewe ukiwa nyumbani kwenu ni huko kila kitu kwa remote. Chembe chenye kunena mpaka dhodhi henda kwa gea. Unajua dhodhi henda kwa gea? Yaani kile choo pia kuna gea ubonyeza hii choo chendrao. Siku moja kuna kijana uzunguni, nimalizie hichi kiswa. Kuna kijana uzunguni alikiketi nyumba yao, akiketi karibu na nyumba ya Waislamu. Sasa ule kijana, wajua wewe, kuna watu wengine mashallah huwa wanatangamano zuri, huingiliana kwa mapana na marefu. Nafikiri mwajua maana mapana na marefu. Sasa ule kijana, yani ule kijana cha kizungu huya nyumba hii kwa Waislamu akaingia mpaka choni, na ule wa Kiislamu henda kule, yani waingia zile nyumba wamezizoea kweli kweli. Sasa ule kijana wa kizungu akiingia huku, si Muislamu, akiingia huku ona raha kule choni, kuna na mai, kuna na arabia. Umuuliza ule, hii ya nini? Mwambia hii ya kunawa. Sisi kwetu hatutumii, tutumia tishu. Basi ule akamuelezea faida ya kutumia maji ni nini ni nini ni nini. Basi mpaka ule kijana akawa amezoea kile cha kizungu ambao si Muislamu, akiingia choni hata kule kwao atatukua jagi la mai kuanzia jikoni aende nalo choni. Sikiza kwa makini, atakwenda nalo choni. Sasa ule baba akaanza kusema labda huyu mtoto hazioni zile tishu zilizoko ndani ya, unajua zo zingine zina mpaka nini ndani? Makabati. Akazitoa akaziweka yule lile flasha lile, kapanga matishu tele ile yule mwanawe aone kwamba tishu ziko, situkue mai. Ule kijana akawa vile vile ameziona zile tishu, lakini mwenyewe utukua jagi, akitaka kuingia chooni utukua jagi akalia mai tele akaingia chooni. Basi ule baba siku hiyo akamwambia, mwanangu, kwa kizungu lakini, mwanangu, we huoni zile tishu tumeziweka pale mpaka utumie mai? Akamwambia naziona. Sasa ya nini kutumia maji? Akamwambia, baba, excuse me, hebu njoo hapa chooni. Akamuuliza, baba, hili nini? Akamwambia hili ni flasha. Kazi yake nini? Akamwambia kazi yake ukisha kuingia haja wapiga wasafisha hili lindi lisafishike lisiwe chafu. Na hili latumia maji kiasi gani? Akamwambia kama lita 8. Akamwambia, baba, uko tayari kutumia maji lita 8 kusafisha lindi? Huko tayari kutumia maji lita 1 kusafisha makalio yako? Usikia? Yaani wewe uko tayari utumie maji lita ngapi?
8 kwa kusafishia kitu gani? Lindi, si wewe. Lindi tu lisiwe chafu. Washindwa kutumia maji lita 1 ili ujisafishie makalio yako. Kuanzia siku ile baba alitoka enda katafuta plamba, ndo ntilie mfereji hapa. Unaona? Alitumia nini? Hekima na busara. Kwa hiyo sengine mambo mengine na wewe yataka utumie hekima na busara. Mwenyezi Mungu atupe hikma na busara, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani.